Tumerudi, kipindi ni Minibuzz na wakati wa mada kwanza umefika. Bibi, tunaongelea nini?
Sasa hivi tunaongelea mada inayosema, je, serikali iweke sheria juu ya upatikanaji wa tindikali?
Je, kuwe na sheria maalum ya kuzuia upatikanaji au kuratibu upatikanaji urahisi wa tindikali? Na hii ni mada ambayo tumeona tulete baada ya watu tofauti kuongelea hili swala au hiki kitu ambacho kimekuwa kitumika sana kwenye uhalifu. Kwa hiyo tukasema, je, tindikali, tuongelee kuhusu hili swala inapatikana vipi na nini, na mwisho wa siku tuamue humu ndani ya Minibuzz.
Lakini swala la tindikali ndugu yangu halina tofauti sana na madawa ya kulevya haya. Nasema hivyo kwa maana moja.
Naam.
Juzi Mheshimiwa Pinda bungeni alizungumzia kuhusu masuala ya madawa ya kulevya kwamba atakayepatikana wafanye hivi wafanye hivi. Sasa swali la kujiuliza, mimi nikajiuliza, kwa nini zisitajwe nchi zinazotengeneza? Atafutwe muuzaji yani anayeyasambaza na yale anayeyauza. Sasa nchi zinazoyatengeneza wanachukua hatua ipi? Kwa sababu haya madawa yana sehemu maalum yanakotoka. Wewe bwana unatuathiri, wewe ndio unatengeneza hizi sumu hizi ambazo zinatumaliza sisi. Kwa
Sijakutuma, sio mwenyewe unakuja kuchukua.
Kwanza tuelewe tindikali ni nini, kwa sababu tindikali ina kazi yake.
Tindikali ni kimiminika ambacho, yani ni kimiminika ambacho kina madhara, kemikali ambazo zina madhara, yani kimewekewa vitu vile ambavyo kikija kugusa hapa ni moja kwa moja kinapitiliza mpaka kwa ngapi, lakini zina grade.
Za grade.
Zina grade.
Very good.
Kinatengenezwa hapa hapa Tanzania.
Zinatengenezwa maybe hapa, sina uhakika kama zinatengenezwa hapa au nje ya nchi.
Ni kimiminiko kama ilivyosema ambacho kinakuwa kimesukwa au kinapikwa kwa ajili ya kutumika kwa njia tofauti. Zingine kwenye viwanda kuyeyusha chuma, wakati mwingine kulegeza nati, kama hata nani mafuta breki ni tindikali ambayo anatumika kwa ajili ya vitu fulani.
Tindikali.
Kwa hiyo ana kazi maalum.
Ngoja, ngoja. Nikichanganya labda ndimu na pilipili, nikimwagia hapa ile kine, sio tindikali.
Sio tindikali hiyo ni limao la pilipili.
Ah, hiyo asidi.
Yeah. Ina wasi, hata mateto na wasi, lakini kiwango kama alivyosema brother, kuna grade. Kwa hiyo imefika wakati sasa watu wanatumia zile grade ya juu ya acid kudhuru watu. Tindikali ikitumika vizuri si tatizo, lakini watu wamekuwa ikitumia kama bomu au kama silaha, ndio maana of course ina kazi yake.
Lakini na kazi yake.
Sasa imefika wakati tunajadili, je, kuwe na sheria za kuzuia upatikanaji au tujaribu kukamata sababu zinazosababisha watu kutumia hii tindikali. Kwa hiyo tatizo ni tindikali au tatizo ni wale watu wanaofanya?
Kuna baadhi ya magazeti, kuna kipindi walionyesha, walijaribu kuchunguza ni wapi zinauzwa sana, wakasema sijui kule Gongo la Mboto, zingine kule mtaa magereza pale Kariakoo, lakini walivyoongea na wale wauzaji wakasema kwamba hizo imekuwa biashara ambayo wakina mama sijui wajasiriamali wanaitumia katika kutengeneza sijui dawa za chooni za nini, na ni biashara ambayo imeshamiri sasa hivi, ni katika watu kujikwamua kutokana na umaskini wetu wa hapa na pale.
Kutengeneza tindikali.
Kwa hiyo
Matumizi yake ni nini? Ndio kama kuosha vitu.
kutengeneza dawa za hizi za vyoo za nini ndio kikubwa, ni masafi.
Kwa hiyo matumizi yake ni masafi ya kawaida.
Ila sasa kusema kudhibiti ni vile ambavyo itakuja kama madawa ya kulevya, yaani watadhibiti kwa watu wadogo au watazidi kuwaumiza watu wadogo ambao wanazitumia vizuri au ni vile, lakini kuna watu wakubwa ambao watazimiliki, wataziendelea kuzitumia, na ndio ambavyo wao wakubwa ndio wanaumizana nao, wanazitumia vibaya. Kwa hiyo sio watu wadogo, ni watu wakubwa ndio ambao wanazitumia na kuzitumia vibaya, alafu mwisho wa siku wanawakandamiza wadogo.
Okay. Okay. Kwa sababu Minibuzz bibi, unajua inafanya kazi na wadau tofauti katika jamii, watu wa media. Kuna watu rafiki zetu katika media house fund ambao sitaki kuwataja kuwalinda identity yao, walifanya research. Wakaenda kutembea huko kwenye maabara moja ambayo iko Kinondoni, ambapo waliambia tindikali inapatikana ambayo nusu lita shilingi 45,000. Pia hapo wakaenda maabara nyingine ambayo iko Ilala, wakaambia huko nusu lita shilingi 30,000, lakini bei inapungua mpaka 25,000 ukiwahi asubuhi. Habari nyingine hapa inasema wakaenda kwenye shule moja huko Kipawa ambapo walimkuta mwalimu mmoja wa sekondari ambaye alisema anauza bidhaa hiyo kwa 16,000 tu na hashushi zaidi ya hapo. Kwa hiyo inasemekana Watanzania wengi wameshamwagiwa tindikali. Miongoni mwa watu waliokumbwa na balaa hii ni mmiliki wa Home Shopping Center Said Mohamed Saad, Sheikh wa BAKWATA wilaya ya Arumeru Isa Makamba, na mtu mwingine anadaiwa ni mpiga debe wa CCM Igunga Musa Tesha. Wengine mwenyekiti wa CCM wilaya ya Gairo, katibu wa Mufti wa Zanzibar Sheikh Fadhili Soraga na wasichana wawili raia wa Uingereza Christy Tripp na Katie Gee.
Gairo. Watu 7.
Mimi nilikuwa na suggest kitu kimoja au ushauri kwamba tindikali imetengenezwa sio kwa dhumuni la kukudhuru wewe binadamu, si ndio?
Yeah.
Hali kadhalika bunduki, kisu kama unavyosema. Lakini sasa ifikie
BCBC.
kipindi vile vitu viwe vinatolewa labda kwa kama inavyouzwa bunduki. Bunduki haiwezi kuuziwa tu mtu kiholela holela. Kama mimi nakuja mimi sijui mimi nataka bunduki sijui ni afu nende kampige mtu. Je, mimi naenda kuifanyia nini ile bunduki?
Yeah.
Na nini cha kuweza Kumchukua ile bunduki na kwenda kunilinda mimi.
Mimi sijui, wewe si unanipa hela? Unakuja unataka bunduki yangu nakupa, nachukua hela, na ndio sawa na tindikali.
Ndio hapo sasa serikali lazima sisi iangalie.
Wewe unataka tindikali, mimi nataka hela.
Serikali lazima iangalie hili swala, kwa sababu sisi ndio serikali na serikali ndio sisi wenyewe.
Wakati wa kuzama ndani umefika. Hebu tuzama ndani tumsikie mtaalamu afu turudi na kuendelea na kipindi.
Masuala ya kumwagiana tindikali kwa Tanzania kwa kweli ni mageni kabisa. Maybe kama yalikuwepo, lakini ni masuala ambayo hayakuwa na public concern. Kwa sasa hivi inaonekana masuala ya kumwagiana tindikali na mambo ya acid ndio yamechachamaa. Unakuta wengine wamemwagiana kwa sababu labda za kidini tofauti, wengine kisiasa, wengine labda kiwivu, labda kibiashara. Unakuta ni mfanyabiashara labda au wameoneana wivu au wamedhulumiana, wanatumia kama silaha sasa kufanya mashambulizi. Na mara nyingi unakuta mashambulio haya yanafanyika kwenye uso au kwenye mwili. Kwa hiyo sehemu kama za uso kwa mfano, mtu anaweza akapofuka macho, kwa sababu kwa mfano hizi tindikali au acid zinaweza zikala ngozi, yani zikaunguza ngozi, ikaungua kabisa. Na bahati mbaya zaidi zinaweza zikaunguza hata mfupa. Kwa mfano mtu anamwagiwa sehemu za uso, ina maana hata fuvu la kichwa linaweza likaungua, au pua ikatoka kabisa, ikamomonyoka. Kwa hiyo tiba yake inakuwa ni ngumu kwa kiasi fulani. Lakini tunachoweza kujadili hapa ni jinsi ya kumsaidia mtu akipatwa na hiyo attack ya shambulio la tindikali au acid, ni kitu gani afanye immediately. Kwa hiyo tunaona kwamba kitu cha msingi sana ni kutumia maji. Haya tu maji ya kawaida ya kwenye sehemu yoyote, kwenye chupa ukiwa nayo karibu, basi unachukua yale maji mara moja unajimwagia ile sehemu, na hakuna haja ya kuanza sijui kusugua kufanya nini, unamwaga tu ya, unajimwagia kwa muda, basi inakuwa imesaidia kidogo, then unaenda hospitali, kule ndio ataendelea na tiba nyingine. Na of course kuwe na sheria ambazo ni kali zaidi ya katika matumizi, lakini vile vile katika kushughulikia watu ambao wanatumia tindikali au acid kwa ajili ya kuleta madhara kwa watu wengine.
Umemsikia mtaalamu wa masuala ya tindikali hayo, maoni yake umeyapata. Samadi, naendelea.
Ina maana kwa sasa hivi ina maana inapatikana kiurahisi. Mtu akizunguka kama hivyo ulivyohesabu hapo, wapi na wapi sijui ukienda unazipata. Lakini kwamba ikiwekwa utaratibu kamili, mtu hawezi akaenda kuzipata kiholela hivi.
Hivi wanaodhuru tindikali ni wale wenye beef na watu au wanatuma watu, brother?
Sometimes unaweza ukaniuzi afu nikashindwa kuitumia ile tindikali. Inabidi nimtumie mtu. Nitaongea naye bana, mimi nitakupa kiasi fulani cha pesa.
Wewe unaweza kumwagia, akikuuzi unaweza kumtafutia tindikali?
Kamwagie tu.
Kumwagia mtu.
Mimi.
Kakuuzi, swani kakuuzi, yani mpaka kakuchoma mpaka ndani.
Hakuchukulia mke wako, haya. Huo ndio mfano.
Kiukweli kama hapo leo namwagia tindikali.
Ndio tunafika kwenye ukweli. Brother uko unasema?
Mimi nilikuwa nasemaje, kwa nini swala la tindikali jamani bora lizuiwe tu? Yaani njia ya kudhibiti hili swala iwe ngumu. Kwamba Mtanzania au Mtanzania yeyote ambaye anaishi hapa awe na uwezo, asiwe na uwezo wa kuichukua ile tindikali kiurahisi.
Hii tindikali inatakiwa iwepo. Swala la kwanza kwamba inatakiwa iwepo, sio ya kuzuiliwa.
Ina matumizi mengi yani.
Ina matumizi mengi, na kwa kweli ina matumizi mengi inatakiwa iwepo. Ila sasa sisi watu tumefikia, wananchi tumefikia mahala pa kuibadili kwamba njia ya haraka inapotokea tatizo kama hili ya kutumia ni tindikali.
Kwa silaha. Sababu hatuna hela kupata bunduki.
Ehe, wala anaona hata njia ya kisu kutoa roho ikamwagika damu, anaona kama tindikali kidogo akiwepo ikamuwashawasha huyo atashika adabu.
Tumeshusha watu wengine wamepanda route inaendelea. Kipindi ni Minibuzz, kipindi cha wananchi ambacho kinaposafiriwa bure, wakiwa mundani wanatoa hoja na mabadiliko ya nchi yetu yanapatikana. Napenda kusema hivi, faida nyingi inapatikana kikao ndani ya Minibuzz. Na mada inayojadili ni je, serikali ikaze sheria za upatikanaji wa tindikali na bidhaa kama hizo?
Yawekwe maduka kama yanavyouzwa silaha, yatakuwa na utaratibu. Kwa maana pale watakuwa na hoji jinsi ya unaenda kutumia matumizi gani, hapo kidogo itakuwa itasaidia.
Kama serikali itambue kama, kwa sababu vitu vipo na wao wanavijua kama tindikali inafanya kazi gani. Kwa hiyo ni kiasi tu cha naungana na alotoa mada kwamba yatolewe maduka pao na usimamizi maalum, na anayekuja kununua kweli ajue atoe kibali maalum.
Hata ukiweka sheria Watu ambao wanavitumia hivyo ni wale watu wenye pesa zao. Kwa hiyo bado watanunua, watawapa hao watu.
Lakini jamani, dada ngoja kwa sio watu wenye pesa zao.
Lakini yani
Kwenye data yetu tumesema hapa upungufu unaongea. Kwa hiyo ukinunua kwa huyu mwalimu wa kipao unapata kwa 16,000. Wewe 16,000 hujawahi kushika.
sasa hapo si tutazuia kwa watu wa chini. Then after itauzwa labda kwa bei kubwa au kwa kusajili.
Unafikiri watu wakubwa wanatumia tindikali kumwagia midoni ina njia, ina majeshi?
Sasa wao si ndio wanachukua wanawapa watu wadogo wanamwagia. Kwani wanaoathiriwa ni watu gani? Si watu wenye majina yao. Unafikiri ni watu wadogo wadogo hao ambao yani kama yani ambao hawana, ni watu wakubwa ndio wanaoathirika wenyewe kwa wenyewe, wakizinguana wanatumiana vitu kama hivyo.
Jamani, walioathirika ngoja ni maskini shehe wa BAKWATA wilaya ya Arumeru, Isa Makamba, mtu alidaiwa ni mpiga debe wa CCM, mwenyekiti wa CCM wilaya ya Gairo huko.
Alafu Dani,
Wote wakubwa unawataja.
Sasa hawa watu
wakubwa kiumri, wakubwa kicheo.
Sio wakubwa wa kiumri, yani ni watu ambao labda yani status kama hizo CCM, yani labda nini, unaona?
Shehe Fadhili Soraga, sasa shehe ambaye
Yani ni watu ambao
na visichana vya watu vimekuja likizo Zanzibar vina bifu na nani?
wao wazungu tena.
Inatisha. Sasa hivi nafuata ule usemi unaosema mvunja nchi ni mwananchi na mjenga nchi ni mwananchi na mvunja nchi ni mwananchi.
Inasikitisha ambapo tunaingiza hata wageni. Yule mabinti watu wamekuja wanachangia uchumi, wamekuja Zanzibar kutembelea, unamwagia. Kwa hiyo kimataifa watu wanajua ukienda Tanzania kuna tindikali, watu hawaji bure kabisa. Watu tunakuwa na beef za kisiasa, wanamwagia tindikali. Yaani imekuwa tunakosa of course kupitia hiyo utalii.
Alafu tunakosa pato la taifa.
Kwa hiyo mwisho wa siku wengi wamesema kwamba kuwe na centers maalum, maduka maalum ambayo unaenda, unaandikwa, unasajiliwa, unaulizwa unatumia kwa ajili ya nini. Kama una garage wanakagua kwamba ni kwa ajili ya matumizi ya garage au kiwanda au madini, whatever it is unachohitaji. Kwa hiyo hiyo njia ya kucontrol. Wengine wanasema binadamu ndo alivyo, atatafuta njia tu. Funga njia hii, atatafuta njia nyingine.
Ya uchochoro
Kama waliweza kusafirisha tani 30 za bange kwenye magazeti umesoma leo, watashindwa ya robo lita.
za bangi. Watashindwa kuifuata tindikali hata ilipo.
Kazi ipo. Anyway, mapumziko mafupi, tukirudi mada ya pili inaanza.